أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Wapenzi watazamaji wa television yetu Africa TV, katika darsa lililopita tulikuja kuona Qur'ani ilivyozifafanua zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi katika sura ya 41 surati Fussilat aya ya 9 mpaka aya ya 12. Qur'ani ikaja ikasema, inamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie walimwengu, sema uwaambie hao, vipi nyinyi munamkanusha yule ambaye aliyeiumba ardhi katika muda wa siku mbili? Munamfanyia washirika. Wametoka wapi washirika hao? Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Ardhi iliumbwa kwa muda wa siku mbili. Anasema wajaala fiha rawasiya min fawqiha, akaiweka milima juu yake ile ardhi. Sasa hii ni geology. Sasa angalia Qurani hapa. Qurani inazungumzia habari ya geology. Ukiwauliza wanajeolojia kwamba nini umuhimu wa milima na kazi ya milima kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi, watakwambia kwamba ni kuleta ile insaf balance, kwamba wale waliokuwa juu ya ardhi, sisi wanadamu na viumbe wengine, tusiione ile dunia inapokwenda katika ile mizunguko yake miwili, inavyojizungusha katika muhimili wake na inapokwenda kulizunguka jua. Ardhi ilipoumbwa ilikuwa inataharaki, inacheza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukio lililofuatia alikuja akaiweka milima. Kwa hiyo hapa Qur'ani inaonesha kazi ya milima na umuhimu wa milima kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani imelieleza kwa ufasaha jambo hili katika sura ya 31 surati Luqmani aya 10. Qur'ani ikasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo, lakini nguzo zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya gravitational force, nguvu za uvutano zile za dunia, zile ndiyo zilizoyashikilia maumbile yote yaliyopo angani yasiweze kuanguka. Alafu anasema Qur'ani inasema akaiweka milima juu yake ile ardhi. Kwa hiyo vitu hivi viwili vinakuwa na kazi moja, nguvu za uvutano za dunia pamoja na milima ndiyo inayotuzuia sisi tusiione ile dunia inapojizungusha katika muhimili wake na inapokwenda kulizunguka jua, ile inavyotaharaki ndio inatuzuia sisi. Qur'ani haya inayaeleza karne ya 7. Qur'ani pia ilikuja ikasema Katika sura ya 77, Surat Al-Mursalati, aya 25 mpaka aya 27, alam naj'alil ardha kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Sadaqa Allahu al-azim. Je, hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya, ikavikusanya vilivyokuwa na uhai na visivyokuwa na uhai? Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya gravitational force, zile nguvu za uvutano, vitu vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi, bahari, mito, maziwa, wanyama, sisi wanadamu na viumbe wengine, magari, majumba, vyote vimewekwa pale, vimezuiwa na zile nguvu za uvutano, gravitational force, kwamba vile visitoke pale. Sasa anasema hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya. Qur'ani hapa inazungumzia habari ya gravitational force. Anasema na tukaiweka milima juu yake hiyo ardhi, shamikhatin, iliyokuwa mirefu mirefu na mifupi mifupi. Kwa hiyo moja katika kazi ya milima pia ikishirikiana na nguvu za uvutano za dunia ni kuvifanya vitu vyote vikae pale juu ya ardhi visiondoke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asqainakum ma'an furata. Qur'ani hapa inataja kazi nyingine sasa ya milima, kwamba na tukakunywesheni maji yaliyokuwa matamu kutoka katika hiyo milima. Vyanzo vyote vya maji vinaanzia milimani. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba hata hapa tunapata ile hydroelectric power inapatikana hapa katika maporomoko. Tukaweza pia kupata umeme wa maporomoko ya maji kama ilivyokuwepo huko Rufiji. Kwa hiyo Qur'ani haya yote iliyaeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa. Qur'ani pia ilikuja ikaeleza maumbile ya milima katika surati Naba, sura ya 79 aya 6 mpaka aya 7. Qur'ani ikasema alam naj'alil ardha mihada waljibala autada, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko na milima kuwa ni vigingi vya kuishikilia ardhi? Kabla hawajaisoma aya hii ya Qur'ani walikuwa hawajui, walikuwa wanajua ya kwamba milima imekaa tu pale juu ya mgongo wa ardhi. Hata katika kile kitabu chao F kinachozungumzia habari ya milima kimeeleza hivyo ya kwamba milima imekaa tu juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani ikasema hapana. Sasa hapa Qur'ani inaelezea maumbile ya milima kwamba milima hii mnayoiona ni autada, ni vigingi. Kigingi inakuwa ni kipande cha chuma au mti kinachopigiliwa juu ya mgongo wa ardhi, alafu inakuwa nusu yake au robo yake kile chuma au ule mti kinakuwa kinaingia chini ya ardhi. Ukimfunga mnyama kwa kamba pale katika kile kigingi, akijaribu kuondoka haondoki. Kinachomzuia asiondoke ni ile sehemu ya kile kigingi iliyojishikilia chini ya ardhi. Kwa hiyo Qur'ani ikaja ikaeleza maumbile ya milima kuwaambia hawa wanajeolojia, ikawabidi wao waandike tena kitabu kingine Ethi, ya kwamba yale maelezo walioeleza mwanzo walikosea. Kwa hiyo milima yote iliyokuwa mirefu mirefu na mifupi mifupi, iliyokuwa baharini na nchi kavu, yote kuna sehemu ya ule mlima inakuwa ipo chini ya ardhi imejishikilia. Haya ni maelezo ambayo yalielezwa na Qur'ani karne ya 7. Profesa Frank Press, Profesa Alfred Kroner, hawa ni madaktari bingwa kidunia, wanajeolojia wakubwa kabisa. Walipokuja kuisoma aya hii walikubali baada ya tafiti walizozifanya Kwamba Qur'ani imesema kweli kwamba milima hii ina sehemu ambayo iko chini yake imejishikilia, ndiyo inaifanya ile milima isiweze kuanguka wakati ardhi inapokuwa katika mizunguko yake, inajizungusha katika muhimili wake, na inapokwenda ile ardhi kwenda kulizunguka jua. Kwa hiyo Qur'ani katika aya hile ikasema pia wabaraka fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakibarikia kila kitu kilichopo juu ya mgongo wa ardhi na ndani ya ardhi. Nilipokuwa katika chuo kikuu cha Zanzibar University, kuna mwanafunzi aliniuliza kwamba mimi sijawahi kuona katika Qur'ani ikitaja petroli, diesel, grisi, oil, jet one, mafuta ya ndege, kerosene, mafuta ya taa, gesi. Akaniambia kwamba mimi vitu hivi sijapata kuviona katika Qur'ani ikivitaja, na pia katika Qur'ani sijapata kuona madini ya aina yoyote yakitajwa. Ananiambia, nikamwambia ya kwamba kwa kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu vyote hivi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani imetaja. Yeye ananiambia ya kwamba kwa sababu Qur'ani imesema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatujaacha jambo lolote kulieleza ndani ya kitabu chetu. Sasa nataka leo unioneshe Qur'ani imevitaja vitu vyote hivi katika sura ya pili Al-Baqara aya 29, wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote hivi vilivyomo katika ardhi. Kwa hiyo kwa kuwa vitu hivi vyote vipo ndani ya ardhi, kwa hiyo ndio unaona kwamba gesi inachimbwa kutokea chini ya ardhi, petroli inachimbwa kutokea chini ya ardhi, ndio imetajwa hapo, diesel, kerosene, mpaka mwisho inakuja kupatikana rami. Vitu vyote hivi imevitaja hapa. Kwa hiyo aya hii ndiyo aya pekee katika Qur'ani iliyotaja nishati zote na madini yote yametajwa hapa. Wabaraka fiha, Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu akakibarikia kila kitu kilichopo juu ya mgongo wa ardhi na ndani ya ardhi. Waqaddara fiha aqwataha, na akakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo ardhi nyakati zake, sio nyakati tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria humo hewa zake, maji yake, vyote vimekadiriwa pamoja na nyakati zake zimekadiriwa. Wapenzi watazamaji, katika Qur'ani katika sura ya 73 katika Surat Al-Muzammil katika aya ya 7, Qur'ani inasema Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhuhu wakila. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Bwana wa mashariki moja na magharibi moja, basi mfanyeni yeye kuwa ndiye mlinzi wenu. Kisha Qur'ani ikaja ikasema katika sura ya 55 aya ya 19, Qur'ani ikaja ikasema Rabbul mashariqaini wa Rabbul mashariqaini, Rabbul mashariqaini wa Rabbul magharibaini, yeye ndiye Bwana wa mashariki mbili na ndiye Bwana wa magharibi mbili. Alafu Qur'ani ikaja ikasema katika sura ya 70 Suratul Ma'arij aya 40, fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Sadaqa Allahu alazim. Na apa kwa Bwana wa mashariki nyingi na Bwana wa magharibi nyingi. Insha Allahu Taala, katika darasa litakalokuja tutaendelea kutoa maelezo haya tulianza kuyaeleza hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah.